Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Allah hamwezi kuzifikia idadi yake, kwa sababu kuna neema nyingine unazozijua na kuna nyingine zimejificha, hata we mwenyewe hutambui kuwa ni neema. Wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina, Allah sema kawamiminia neema zake, kuna zilizo wazi na nyingine kamwe zimejificha. La tanzur ila ni'mati almafquda wanzur ila ni'ami almawjuda, usiangalie neema moja uliyokosa, angalia nyingi ulizonazo, utasema alhamdulillah. Lakini katika neema zote hizi ni ndogo, neema kubwa kule anja'alaka Allahu minal muslimin, kuwa wewe umeipata kalima hii ya la ilaha illa Allah. Hii ndiyo neema kubwa zaidi, kwa sababu hizi neema nyingine zote zina mkomo, zitaishia. Ukishakata roho, jicho haliko tena, mwili haufanyi tena, neema zote zitasimama, mali wanaume watazivamia wengine, kila kitu kitasimama. Lakini neema ya iman inakufungulia maisha marefu, maisha ya kudumu, khalidina fiha, watakaa milele ndani yake. Hasunat mustaqarra, ndiyo makao mazuri zaidi, wa muqama, na ndiyo sehemu ya mtu utulivu mzuri na makao bora ni makao ya akhira, kwa sababu hayana mabadiliko ya kuondoka. Yatosha sisi tungekosa vyote, lakini kuwa twasema la ilaha illa Allah, hii ni neema kubwa sana, ambao twaviona neema nyingine zote sio chochote, kwa sababu tumebeba neema kubwa. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea mafunzo haya kwa hali zote itumike. Alhamdulillah, mambo yakiwa mazuri, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu as-salihat. Namshukuru Allah ambaye sifa njema ni zake, Mola ambaye kwa neema yake yametimia mazuri yangu. Lakini hata ukiwa na matatizo, labda unaumwa mgonjwa, alhamdulillah ala kulli hal. Sasa tunastahiki kumshukuru Allah tabarak wa taala. Na jamani, tuzoeeni neno la alhamdulillah, kwa sababu neema za Allah ni nyingi sana, hatuwezi kuzihesabu.